Sawa, yapo ni Face na mimi ni Prince. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea update na information zote za kiburudani. Kama kaa, bwana, nikaamua ni mfesi Zuu. ZUWENA bwana amekuwa akifanya poa right now baada ya kufanya video na Diamond Platnumz, imekuwa ni story na amekuwa maarufu sana. Nikwambie tu hapa town design anapata madili sasa hivi, na kama unavyoona nimekuja mitaa Keko hapa. Nataka kupiga naye story mbili tatu. Huyu hapa Zuu, njoo tupige naye story. Mambo vipi?
Fresh, karibu.
Uko poa?
Ya, niko poa sana, nashukuru Mungu kama unavyoniona hapa.
Naona mambo sio mabaya, deals nini kama hivi umekuja na najua umekuja kuvalishwa.
Ya, alhamdulillah nimekuja kuvarishwa kama unavyoniona. Nashukuru Mungu, mafansi yani wanakubali vile nafanya, so unapewa ofa kila siku mpaka zingine nazikataa yani.
Hivyo unazikataa deals?
No deals, ofa zimekuwa nyingi mpaka ninashindwa yani nachanganyikiwa yani.
Ofa ndo zinakuja.
Da, baba, sio poa.
Nene mniambie hapa wanapahitaje? Naona kuna nguo za kutosha, kuna madila haya hapa na umevaa umependeza. Mtu akikuangalia anaona huyu Zuu ni yuko Bongo sasa hivi au tayari ameshapaa.
Ya, hii ni Kariakoo kwanza kwa wasiofahamu. Ni Kariakoo Aika Correction. So pia kutakuwa na namba za simu. Ukitaka kufika mahali hapa tutatoa namba ya simu ili ufike kwa wakati usipotee. Kuna nguo nzuri kila aina, uwe mnene uwe mwembamba, saizi zote zinapatikana hapa.
Zuu kwa mastaa wa mbele huwa wanavalishwa na brands kubwa kubwa kama Adidas. Na wanalipwa pia. Kwako wewe ikoje? Unafaidika na mavazi tu au unapigwa na pesa pia?
Oh, mavazi na pesa napigwa pia. Kila kitu napewa na pesa pia. Sio nani mavazi peke yake. Yeah, nalipwa.
Inakosi bei gani ili mtu aweze kukuingiza kwenye brand yake?
Ni maelewano mimi na yeye, tukikaa tukielewana kama ninalipa kwangu na manufaa napata mimi pia. Fresh tunafanya kitu.
Kwa mfano kama kwa Aika hapa sio haba eh?
Baba, mwenyewe si unaona mzigo umejaa baba. Mzigo umejaa kama unaona mzigo umeshuka huu. Umeshuka leo tu bado mpya, mpya.
Bado mpya.
Kwa hiyo wao tuwafike tu sasa hapa Aika Correction, so watapata kile wanachotaka watakipata. Wakitaka kuongeza ongeza vitu fulani hivi nini, yeah, ila mimi niko Mungu kaniumba hivi kanijalia hivi basi nipo hivi nimelizika.
Upo sex.
Yeah, niko sexy fulani hivi.
Nakubali. Kwa mtu ambaye anakuona Zuu mpya sasa hivi tunasema na umeshakuwa mkubwa. Anakuangalia labda kwa jicho la pili. Video ya Diamond imekutengenezea kitu gani kwenye life yako?
I say. Kuna muda mwingine ilikuwa ni furaha sana lakini sasa da, lakini nashukuru Mungu. Kimekuwa kitu kizuri, napata wafans wengi, napata fanya connection za kazi nyingi. Ila nimepata kujulikana na watu wengi ambao wasikuwa wanifahamu, leo wananifahamu mimi ni nani, nafanya kitu gani hapa Tanzania. Sio Tanzania peke yake, hadi nje ya nchi pia. Ila nashukuru imenipa kufanya kazi, kupewa kazi kwa haraka. Hata nikifika sehemu napata kipaumbele sana kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Niliona ulimkumbatia Diamond Platnumz ukiwa unalia, na last time uliniambia kwenye interview kwamba ilikuwa ni dream yako, right? Unahisi bila Mondi usingekuwa huyu Zuu?
Yeah, kabisa. Yaani kabisa nisingekuwa hapa nilipofika leo. Hata wewe usingejua mimi leo naongea na wewe, usingenifahamu. Kwani mwanzo ulikuwa unanijua mimi wewe? Ulikuwa unanifahamu?
Nishakuona kwenye baadhi ya videos.
Lakini mbona kuniita kufanya naye interview? Kwa ushaniona.
Kana time yako ilikuwa bado.
Yeah, ndio mambo wakati wa Mungu ukifika, wakati wa Mungu ni sahihi. Kwa hiyo Mungu alimtumia Diamond kukutana na mimi. Kwa hiyo ni Mungu tu, haikuwa rahisi.
Haikuwa easy.
Kabisa.
Kati ya sini ngumu kwako ni ipi? Kati ya ile ulivyokuwa umepakiwa kwenye pikipiki umejiachia na ile ambaye Diamond alikuja kuchukua wakati umebakwa, ipi ilikuwa ni ngumu zaidi?
Mababa, ile pale ambapo nimebakwa pale, wakati nataka kubakwa, sikubakwa. Ile ambayo nilikuwa nataka kubakwa pale akaja kuniokoa Diamond pale, so kwangu ilikuwa ni sini ngumu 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 kwangu sana. Kwa hiyo ni hiyo, lakini ziko sio hiyo tu peke yake. Zilikuwa mbili sini ngumu, lakini ile ni ya kwanza.
Ya pili ni ipi?
Ile ya chooni.
Chooni. Ilikupa ugumu gani?
Unajua choo ni cha ilikuwa ni pale Mwananyamala. Kwa hiyo tumeshuti kuanzia usiku, matumizi unajua watu wengi, movement zinakuwa nyingi pale. Alafu tukashuti pale saa 12 asubuhi tumaliza ile sini ya chooni. So choo kilikuwa kinanuka. Yaani ni kinanuka. Unajua choo cha watu wengi. Basi ilikuwa ni ngumu kwangu mpaka nilipata mafua siku ile. Niliumwa mafua.
Uliumwa mafua.
Kabisa.
Pole sana.
Nashukuru Mungu, ishapita baba, nashukuru Mungu.
Video imekuwa kubwa sana. Diamond anakuita sofa na akikuita anakuambia kitu gani ambaye inawezekana kwako inakusaidia kwenye maisha haya?
Kanifanyia vitu vingi na ameahidi kwa watu vitu vingi, watu wameahidi watu wengi. Hata nimepata sehemu nyingine ya kufanya movie kama umeona pale, nimealikwa sehemu fulani, media moja kubwa tu Tanzania hapa. So imenipokea vizuri, imenikubali tufanye nayo kazi. Yote ni kwa ajili ya Diamond. So alinifanyia mpango, jamani mpokeeni yule binti anaweza kufanya kitu hivi, anaweza. So kuna vitu vingine vingi vinakuja pia. Kwa sababu kuna muziki mingine, zeo nishaongea na msanii mkubwa mwingine wa Tanzania hapa, tutafanya video. So God akibless soon tutatokea.
Umevaa uhusika na watu wamependa. Ni character ambaye uliijua mwanzo ukaambiwa bwana soma hii script kuna kitu kinafuata, au ulikutana na script then ukaivalia uhusika?
Yeah, no, sikujua uhusika wangu nafanya uhusika upi. Bali nilipofika location siku ya kushuti ndio nikaambiwa wewe, ndio nikapewa mwongozo, script nasema hivi hivi hivi. So ilikuwa kwangu ni surprise pia. Sikuambia chochote. Nilipofika location ndio nikapewa maelekezo, nitacheza hivi, nitacheza hivi.
Ulikuwa hukuwahi kukutana na Mondi before. Ulikutana kwenye video, ilikuwa haikupi ugumu kuona huyu jamaa ni mkubwa na ni star, kumshangaa maybe?
Kutana naye nikutana naye, ila kufanya naye video ndio kwa sijakutana nifanya naye video mimi kama mimi.
Ulikutana naye before?
Yes. Music tu kwa location.
Ilikuwa ikupi tabu?
Kwangu mimi kwa kuwa msanii hajiamini siku zote. Msanii ni mwanajeshi. Msanii anaweza kawa hata balozi hapa sasa hivi tu hapa. Anaweza kawa hakimu. Yaani vyovyote vinaweza kawa. So kwa hiyo unatakiwa unajiamini kwanza, afu unajikubali wewe unaweza. Sasa haitakiwi kuwa na moyo, ukiwa una uoga ule, utafanya kitu kizuri. Lazima ujiamini ufanye kitu kizuri. Kwa hiyo kwangu haikuniletea ugumu sana.
Kuna msanii ambaye anakuangalia sasa hivi, anaona Zuu anacheza uhusika vizuri sana kwenye videos. Inatakiwa kulipe bei gani ili wewe uweze kuapia kwenye video yake kwa sasa?
Okay. No, nasema kwa msanii yeyote ametaka kufanya video na mimi, sio akahofia sana kuhusu gharama, labda gharama nini sana. Tunaweza kukaa chini tukaongea, tukielewana tunafanya kazi, sio kitu ngumu.
Hakuna ugumu hapo.
Ya, hakuna ugumu. Kwa sababu wa Kenya hakuna ugumu. So tunafanya, tunakaa, tunaongea, tukielewana tunafanya kazi.
Uliniambia na nilisikia kwamba umepewa kama milioni kadhaa hivi za kibongo. Umewatisha watu, watu sasa hivi wanaogopa ujue Zuu.
Na wasiogope, ni la kawaida tu. Ni la kawaida sana, kwa hiyo wasiogope. Tunaweza tukaongea kama then tutaongea, tutaelewana tu, issue kuongea, asiogope.
Ushauri gani ambao ni mzuri kwako ambaye Diamond anakupa mpaka sasa hivi? Inawezekana mnapigiana simu na namba yake unayo.
Ya, namba yake ninayo. Katika maisha usikubali kukata tamaa. Yaani usikate tamaa. Wakati wa Mungu ukifika, yote unayotaka yafanikiwe kwako yatafanikiwa tu. So kila mtu amwamini Mungu, zeni fanya kazi, kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio ushauri anakupatia kwamba hutakiwi kukata tamaa.
Kabisa hivyo. Usikate tamaa kama unaishi.
Nimeona umesaini dili jipya na kampuni ya film ambaye ni Empire Loco, nini inaitwa ile, ni ya Johari wa Bongo Movie. Mkataba ukoje? Tayari umesha saini kandarasi na unafanya nao kazi official au imekaaje? Nem, tuambie hii.
Yeah, kama mlivyoona vile mmeona hivyo ndio hivyo, lakini kazi bado, nadhani soon mwezi wa pili huu mwishoni tutafanya kazi, wataona tu.
Tayari ni mkataba uko official.
Yeah, siwezi kuliongelea sana, ila tusubiri soon kazi itatokea, itaonekana.
Hilo tuliache kidogo.
Tuache kidogo kwanza, likae kidogo pembeni kidogo. Ila wasubiri kwanza, vitu vinakuja, vitu vizuri vizuri zaidi ya vile.
Kuna wakina mama wanaamini kwamba kuonekana kwenye video za wasanii ni uhuni, ingawa sasa hivi inalipa na imekuwa ni business. Kama wewe ulivyofanya umekuwa maarufu na unapata pesa, right? Unawashauri nini hawa wakina mama?
Ikiwa kuonekana kwenye video za wasanii ni uhuni, na uhuni nao ni nini? Na wao wanakaa sehemu fulani wanafanya hivyo ni nini? Yule sio uhuni, ile ni kazi kama kazi zingine. Usitake tuongee mambo mengine mengi hapa afu ikawa shida tukaja tukatekwa barabarani. Lakini kazi ya sanaa sio uhuni, ile ni kazi kama kazi nyingine. Naongea na naongea tena, sanaa sio uhuni. Uhuni ni tabia ya mtu na ni akili ya mtu. Mtu sasa katu mama ntilie huko au anauza sijui nini dukani na au anafanya biashara nyingine yote, lakini akawa shikiki, aambiliki. So sanaa si uhuni. Yes, ile ni karama ambayo Mungu alitoa katika zile karama tano, na hii ipo. Kwa sanaa sio uhuni, ni kipaji ambacho Mungu katoa kwa hapa wanadamu.
Ni kazi kama kazi zingine, tunaweza tukasema hivyo, na inatulipa, tunaishi vizuri.
Na ni kazi kubwa haswa. Na Marekani unaona kama taifa la Marekani ile pale.
Hadi nchi yao ina support kufanya vitu vingine. Hata kama sisi nchi yetu sisi rais anatoa mikopo kwa ajili ya sanaa. Ingekuwa sio uni, asingetoa Mama Samia mikopo kwa ajili ya kufanya sanaa. Kwa sanaa sio uni, wache fikira nani potovu hizo waziache yani. Yaani akili za kufikiria mawazo mafupi waache kufikiria vitu vya kijinga. Ila sanaa sio uni. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine, kama ni polisi, ni mwana si nani sijui maisha ndio wale wale. Dokta nini, yote ni vile vile, ni kazi tu.
Story nyingine ambayo imekuwa ni kubwa mjini ni kuhusiana na wewe na relation yako na Mr. Pimbi. Na niliona mkiwa mnazungumza kwamba mko kwenye relation. Hii imekaaje? Lakini kwa watu wakitazama kwa jicho jingine wanaona kwamba kuna mtu anataka kutereza na upepo wako. Hii imekaaje?
Ah, hilo sitaliongelea tena, nishamalizana nayo.
La Mr. Pimbi.
Nishamalizana nayo, kwa sitaliongelea tena.
Hujalisikia kwetu Zuu
No, nishaongea sana, siwezi kuongea tena.
kwamba hii imekaa vipi?
Tuongelee kingine. So nishaongea sana, so nitakuwa naongea kila siku hicho hicho, afu inakuwa tunakosana damu. Unajua maisha yenyewe tupeka kwa kasi, Mr. Pimbi tushamalizana nalo. Sitaongea tena.
Au tuizungumze
No comment of course.
kwa Mr. Pimbi?
Yes.
Sawa, niambie unawashauri nini vijana kwa sasa hivi ambao wanatamani kuwa kama wewe na wanatamani kuingia kwenye hii kazi ya Vixen?
Yeah, wako wengi wanipigia simu, message, wanataka kuwa kama hivi. So nawaambia tu walipokuwa hapo, wa stay pale walipokuwa, wafanye mazoezi, wakati ukifika watatokelezea tu, Mungu yupo atabless. So mimi nawaombea Mungu pia. Wao wavumilivu, wasiwe na moyo wa kukata tamaa. Kikubwa wao wavumilivu na kumwomba Mungu.
Wanatakiwa wazingatie kitu gani ili waweze kufanya vizuri kwenye hii kazi?
Wajisamini na wasamini hiyo miili yao sana. Yaani wailinde miili yao sana, wasamini miili yao. Wasifanye kitu kwa ajili ya kupata kitu, hawatafanikiwa kamwe.
Kwa cha msingi cha kuzingatia ni kwamba wajisamini wao kama wao.
Wajisamini wao kama wao ili mambo yao yaani afike kwenye malengo yake, afikie kwenye ile nini hatima yake, asamini mwili wake. Hata kila kitu aheshimu watoto mpaka wakubwa, yaani aheshimu kwanza uongozi aliopo ule pale. Heshima ni kila kitu katika maisha ya sanaa.
Cha mwisho kabisa, unawaambia nini mashabiki zako?
Napenda kuambia mashabiki zangu nawapenda sana. Mimi ni Rachel au penda niite Zuena. So sina tabia za kishenzi kama zile, mimi ni mcha Mungu sana, but nawapenda, waniombee, wanipokee tena na tena. Yeah, nampenda sana Watanzania wote, nawapenda.
Unamwambia nini rafiki yako Aika Collection?
Aika Correction, da big up sana kwa Aika Correction. Mungu azidi kumuinua, biashara yake ikue zaidi na zaidi. Nadhani ana duka hili tu, ana maduka mengine pia mengi. Ana nguo kila aina ya nguo. Kutoka kwa madada wale masista du nini, unyama upo kutosha. So wakaribia sana hapa Aika Correction. So kutakuwa na namba ya simu hapo chini, watafika kwa nani vizuri, hawatapotea hapa.
Nakuona uko na Zuu. Zuu ni rafiki yako wa muda gani so far?
Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana tukiwa kwenye kazi zetu hizi za sanaa. Yeah. Na pia mimi namvalisha Zuu.
Namvalisha Zuu.
Ndio.
Wewe ni designer wake.
Mimi ni designer wake.
Kwa unavyomwona Zuu anapendeza akivaa nguo ya namna gani?
Gauni kwa kweli.
Gauni ndio anapendeza zaidi.
Gauni anapendeza zaidi kuliko hata suruali nini. Gauni lakini na vipensi pia anapendeza sana.
Pendeza sana.
Yes.
Tutegemee muonekano mwingine tena wa Zuu.
Sana. Yaani sasa hivi nitamvalisha sana na atavaa sana. Yes.
Video Vixen wamekuwa wakichukuliwa poa sana kwa mazingira ya hapa Tanzania. Wewe unaichukulia kama kazi au unaichukuliaje kwa mtazamo wako?
Mi Video Vixen naichukulia kama kazi kwa sababu mwenyewe naifanya pia.
Unaifanya?
Yes.
Ushaonekana kwenye baadhi ya video?
Ndio.
Kama ya nani?
Kama ya Rayvanny Kantongoze. Kwa hiyo imekuwa gumzo sana hata kijijini kwetu eh. Si unajua?
Simu nyingi.
Simu nyingi, sio simu tu. Kuna watu hawajanipigia simu miaka miwili mitatu. Kuniona tu kwenye Kantongoze, simu zinaita. Unajua simu zinaita eh?
Simu za virungu au nini?
Aya, sio virungu tu. Hata maex wanarudi. Aiye.
Na wewe umeamua kuchill nao?
Sitaji maex kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Naona kama wanaona mafanikio fulani hivi afu ndo wanarudi. Kwa mwenyewe kwenye mafanikio nahitaji kuwa kwanza peke yangu. Na wale kwanza wanaonisupport pia.
Kijijini wakikuona wanasemaje kwamba ushakuwa tajiri? Unakaa kwenye video ya msanii kama Rayvanny?
Kijijini kwanza wananiuliza umempataje Rayvanny?
Unajua Rayvanny ni mtu mkubwa eh? Umempataje pataje? Lakini niseme ni sanaa.
Sana.
Imetukutanisha na kina Rayvanny. Pia kwenye movie kwa kina Lamata ile Jua Kali tumeshiriki pia
Inalipa Vixen eh?
sana.
Maisha mazuri.
Ndio, kama kumpeleka tu Zuwena pale Wasafi. Kuhojiwa tu. Diamond akanitumia kama 600,000 hivi. Yes.
Kwa ajili kwenda tu kuonekana
pale, kuonekana.
Umetisha sana rafiki yangu. Anti wewe ndo Aika?
Haika Collection.
Haika Collection.
Yes.
Tunaona unamvalisha Zuu so far. Kitu gani ambacho umezingatia kwa Zuu na kwa nini imekuwa ni Zuu?
Zuu nimempenda, yani muonekano wake na kazi zangu, nikaona huyu kwenye hii kazi atafanya vizuri. Tupo tumekaa naye mpaka leo mmefika hapa, ndo tulikuwa tunamalizia mikataba. Soon tutawaita
kwa ajili ya official sasa.
Official, kwa sababu kutakuwa kuna mikataba kabisa, tunamwandikia mkataba, anakuwa mtu wa kazi kwetu hapa.
Unambadilisha kwenye muonekano.
Tunambadilisha kwenye muonekano. Hata leo tumembadilisha kwenye muonekano. Wewe umemwonaje?
Amependeza.
Amependeza. Hata mimi nimeona.
Style ya nywele aliyoitengeneza Zuu imekuwa maarufu sana kuonekana kwenye ngoma ya video ambaye ni ya Diamond. Unawaza kumbadilisha muonekano mwingine pia na ukatrendi kama ambao una trend sasa hivi?
Hapana, muonekano huo aliokuwa nao naona ni mzuri, ndo umemtambulisha. Kwa hiyo kwa hilo siwezi kumbadilisha hapo.
Tunamwacha hivyo hivyo.
Namwacha hivyo hivyo kwa sababu huo ndo muonekano ambao umemtambulisha kuwa Zuu.
Unaonaje ukija na muonekano wako na ukaonekana kwamba umemtengeneza Zuu mwingine?
Mimi nitamtengeneza kwenye mavazi.
Kwenye mavazi.
Kwenye mavazi, mimi nitadili sana naye kwenye mavazi.
Zuu anapendelea kuvaa nini before hajaja kwako?
Hata madira huwa anavaa. Unaona tupo na product zetu za madira hapa, madira mazuri stara. Hii mwezi wa Ramadhani tunaingia, kwa hiyo atabadilika kidogo.
Ile inaitwa stara eh?
Yes.
La cost bei gani na kwa nini ni stara? Stara inatakiwa iweje?
Stara inatakiwa unajistiri kama hivi nilivyovaa, unaona eh? Nakuwa na muonekano tofauti, nakuwa nimejistiri tofauti na kuvaa, kwa sababu tunaenda kwenye mwezi wa Ramadhani, atabadilika kidogo.
Tunakuja kwa stara sasa hivi.
Yes, stara.
Ni madira gani ya watu wanayapendelea zaidi?
Msomali, mabudeli ya Bahama, yote yanapatikana. Mtu akitaja Instagram yangu Haika Collection atakuta design tofauti tofauti.
Haika Collection. Mko Kariakoo, mko wapi? Pia.
Tupo Kariakoo Nyamwenzi na Narung'ombe, jengo la Swahili Plaza.
Sisi tunashukuru sana kwa muda wako.
Shukrani.
Mwisho kabisa unaweza kukizungumza labda ushauri kwa Zuu au kwa wateja wako pia.
Na washauri wateja wangu wajongee kwa wingi mwezi huu wa Ramadhani na vitu tofauti tofauti. Jaribu kuangalia huku waonyeshe. Waonyeshe zote hizi. Yaani design tofauti tofauti tuna hizi hapa. Kuna wateja wangu hapa bado wanachagua chagua, msiogope, angalieni.
Waendelee kuja tuwachague.
Inapatikana Haika Collection.
Hii inaitwaje?
Hii inaita Msomali.
Pia Msomali.
Msomali wa Kudarizi.
Wa Kudarizi.
Hii hapa inaitwa Budeli ya Stone.
Hii budeli ya bei gani? Mbona inaonekana inang'aa sana?
Hii 40,000, jumla 35,000. Na mtandio wake ni mkubwa. Kwa wale wanaopenda stara na wakaribisha sana. Mwezi huu mtukufu wanajistiri. Wenyewe wanaita stara, wanatakiwa ujistiri namna hii. Unaona?
Hiyo ki mwezi mtukufu.
Kimwezi mtukufu. Mwezi tunaouendea huu ni mwezi wa stara.
Stara.
Yes.
Kwa nini nitakuwa avae mtu wa aina gani? Mwembamba, mnene au yeyote?
Huyu anavaa mtu yoyote, mnene, mrefu, mfupi, anavaa. Tuna design nyingine hii hapa. Hii inaitwa Shine.
Hii inaitwa Shine.
Shine ya Budeli pia hiyo inapatikana tena Haika Collection. Tuna tofauti tofauti, wakipita kwenye peji yetu pale watatupata, wataona design zote tofauti tofauti.
Haika Collection Okay. Basi mimi nafikiri na mimi nitakuja pia na dada zangu kuweza kuja kuchukua hizi. Tunasema zinaitwa Buderia?
Budeli, Budeli Msomali.
Budeli Msomali.
Yes.
Asante sana mama.
Okay, shukrani, karibuni sana.
Okay, sawa. Kama unavyoona hii hapa ni Face na tulikuwa tukipiga story na Zuwena. Zuwena bwana ametrend sana na amekuwa maarufu sasa hizi, na kama unavyoona amekuja hapa kuchukua mbili tatu, na wanadai kwamba atakuwa ni official kabisa balozi wa Haika Collection mitaa ya Kariakoo. Nikwambie mimi naitwa Prince, lakini pia napewa nguvu na Sapo Products, watengenezaji ambao ni wanahusika na mambo ya keki. Kama umezaliwa basi wanaweza kashare nawe chochote kuhusiana na swala zako la Kuzaliwa, yani kama umezaliwa basi wacheki Sapo Products, waambie bwana unataka keki ya aina gani, wao watakutengenezea. Mimi naitwa Prince, lakini pia niko na Rami director nyuma ya kamera kama kaa, anakamilisha mpango mzima. Hii hapa ni Face Media, Instagram, Twitter pamoja na Facebook, zote ni Face Media TZ. Make sure unasogea pale uweze kukutana info na update zote za kiburudani. Stick around.